Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na ikiwa ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, kumbuka kusubscribe hapa chini na kisha kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata ujumbe pale tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Na leo tunaenda kuangazia katika kitabu cha Mithali, Mithali 28 fungu la kwanza. Neno la Mungu limeandikwa, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Wewe mwenyewe ni shahidi. Pale ambapo unakuwa umekosea, mara nyingi huwa unakimbia, mara nyingi huwa na woga, mara nyingi huwa unaogopa kwa sababu ya kile ambacho kitatokea. Lakini tunaambiwa wenye haki ni wajasiri kama simba. Simba ni mjasiri. Ukimuona anavyotembea, ukimuona anavyoishi, huwa ni mjasiri. Anaweza akanguruma hapa, lakini mpaka huko maili ngapi huko anasikia. Ni kwa sababu haogopi, haogopi. Yesu Kristo anatukaribisha tuache uovu na tuwe watu wanaotenda haki. Tutakapokuwa tunatenda haki, tutakuwa wajasiri kama simba. Lakini tukiwa waovu, tutashindwa kueleza yale ambayo Mungu anahitaji tueleze kwa watu wengine. Mara nyingi wale wanaokuwa waovu, wanaofanya uovu, hawawezi hata kuongea mambo fulani mbele ya watu fulani. Lakini wale ambao wanatenda haki ni rahisi kueleza, ni rahisi kusema kile ambacho Mungu anahitaji waseme kwa watu. Mtu mwovu anapotamani kusema maneno ya Mungu anaogopa, huyu rafiki yangu atanionaje? Ataniona kwamba mbona jana tu nimetoka kufanya uovu. Lakini ukiwa mwenye haki, hakika utakuwa jasiri kama simba. Amua leo kuwa mwenye haki. Amua leo kufanya haki. Haki itasimama.